Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii ya Tina Season 1 na Season 2 zote zinapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 5, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo kila mmoja alikuwa anastaajabu tu kumuona mwenzake mbele yake. Tina hakutaraji kabisa kama angemuona Michael pale nyumbani kwa Frank. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Katika kituo cha polisi alionekana inspekta akiwa anatoka kituoni huku akiwa na hema kwa hasira sana, utadhani ni kibaka aliyetoka kuokoka kwenye kifo dhidi ya wananchi wenye hasira kali. Haiwezekani kabisa mtu mmoja atusumbue kichwa kiasi hiki. Alizungumza vile kwa akiwa anashuka kwenye ngazi za pale kituoni, na moja kwa moja alifungua mlango wa gari lake na kisha kuondoka katika mazingira ya pale kituoni. Nchini Marekani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hakuna cha kujadiliana kwa sasa Arufani. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua nje ya darasa lao. Kwa nini lakini umefanya maamuzi ya haraka kiasi hicho Jacqueline? Nahitaji kutuliza akili. Malafu sikukwambia mwanzo Arufani, mimi nina mpenzi wangu tayari nimemwacha Tanzania. Kwangu mimi haijalishi Jacqueline, niko radhi kufanya lolote lile ili nikupate. Harufani alizungumza vile huku akiwa amesimama mbele ya Jacqueline. Sawa, nimekuelewa. Jacqueline alijibu vile huku akiwa anamsukuma Harufani na kukimbilia barabarani. Taxi. Taxi. Jacqueline aliita vile huku akiwa anapunga mkono barabarani na gari dogo ikasimama na kisha kaingia ndani ya gari na kuondoka zake. Na huku nyuma alikuwa amemwacha tu Harufani akimwangalia bila kusema jambo lolote. Shit. Harufani alizungumza vile tu huku akiwa anatupa chupa ya maji chini kwa hasira sana. Hospitalini, Mr. Chamba akiwa wadini alipokuwa amelazwa kijana wake Nixon, alikuwa ameambatana kwa ukaribu sana na mkewe Bi Grace ama maarufu kwa jina la Mrs. Chamba. Inaelekea kwamba kuna jambo linamsumbua sana lakini hataki kuliweka wazi. Mr. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia mwanaye aliyekuwa bado hajapata fahamu. Yaani mume wangu sijui hata shetani gani ambaye ametukumba mwaka huu. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa kama anataka kulia vile. Hakuna cha shetani hapa. Ni Mungu tu ndio alivyotupangia. Na mara baada ya muda ilibidi mke wa Mr. Chamba atoke kwenda mariwatoni huku akiwa kama analia vile. Alipotoka tu huku nyuma Nixon akapata fahamu, na alipogeuka upande aliyokuwa amekaa baba yake, alikuta akiwa anamuita mzee wake. Baba. Kwa sauti ya uchovu sana Nixon alimuita vile baba yake Mr. Chamba. Niambie kamanda wangu. Mr. Chamba aliitika vile huku akiwa anakaa vyema na kumsikiliza mwanae. Najuta. Kwa nini mimi ni mwanao? Nixon alizungumza vile kwa taabu sana huku akiwa anamshika baba yake mkono na machozi akiwa anamtiririka kuelekea masikioni. Ni kwa nini unasema hivyo mwanangu? Baba, haya yote nayafanya kwa sababu ya kuokoa uhai wako baba. Nixon alisita kidogo na kisha akavuta pumzi nzito na kukohoa kidogo ili apate kulegeza koo lake. Baadaye akaendelea kuzungumza. Nilishindwa kukubali kukiona kifo chako mbele ya macho yangu. Ndio maana nikachagua kufanya hiki ambacho nakifanya sasa hivi. Alizungumza vile Nixon na kumwacha baba yake Mr. Chamba akiwa katika bumbuazi zito asielewe kabisa mwanaye alikuwa anamaanisha kitu gani. Ilivyokuwa tukirudisha masaa na siku nyuma hadi ile siku ambayo Nixon sambamba na kijana Patrick walipopelekwa Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais. Katika hilo faili kuna picha za watu wanaotakiwa kuondolewa kabisa katika uso wa hii dunia. Rais alizungumza vile huku akiwa amesimama mbele ya Nixon pamoja na Patrick. Taratibu Nixon alianza kulifungua lile faili, lakini alipofungua tu ukurasa wa kwanza ikambidi ashtuke na kurudisha mezani ile faili. Hapana.
Mimi siwezi kabisa kufanya hii kazi, Nixon alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Mheshimiwa Rais usoni. Kama hauko tayari kwa hiyo kazi, basi kuna machaguo mawili yako mezani. Rais alimuarifu vile Nixon kwa akiwa anasogeza faili la pili mbele ya Nixon. Unaweza kuliangalia na ile faili pia. Nixon aliinama na kisha kulichukua lile faili alilokuwa amepewa kwa mara ya pili. Akalifunua takriban kurasa 3, lakini nalo likamshtua vile vile. No. Hapana. Nixon alikataa tena mara baada ya kuona ushahidi wa mauaji aliyokuwa ameyafanya yeye pamoja na baba yake. Unajua adhabu yake pindi hizo kesi zitakapofikishwa mahakamani? Rais aliuliza vile kwa akiwa anamwangalia Nixon kwa umakini, na muda wote ule Patrick alikuwa ametulia tu, hana cha kuzungumza. Hapana Mheshimiwa Rais, adhabu yake ni kifungo cha maisha au kunyongwa mpaka kufa. Rais alizungumza vile kwa akiwa ameatua macho yake makubwa na kumtisha Nixon. Hata hivyo, Rais aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anatoa faili la tatu na kumpatia tena Nixon. Kuna chaguo lako la tatu na la mwisho hapa, alizungumza vile rais, na kisha akalitupia lile faili mezani na kumwangalia Nixon usoni. Nixon aliinama kwa mara ya tatu na kisha kuliokota lile faili, akaanza kuliangalia kwa umakini na kisha akashusha pumzi kwa nguvu na kumwangalia rais. Vipi hapo? Hapa kidogo ni nafuu Mheshimiwa Rais, Nixon alijibu vile huku akiwa analiweka pembeni lile faili. Okay, sawa. Haina shida. Kazi itaanza leo usiku. Rais alizungumza vile na kisha kuondoka na yale mafaili mawili na kumwachia lile faili ambalo Nixon alikuwa amelichagua yeye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka Nixon akawa anajiingiza kwenye mauaji ya viongozi wakubwa tu nchini. Kwa hivyo hilo faili la tatu ambalo umelichagua ndio lina hawa watu ambao wanawaua sasa hivi? Mr. Chamba aliamua kumuuliza vile mwanae. Ndiyo mzee. Na hata lile faili la kwanza pia lilikuwa likihitaji ni kuwe wewe, kwa sababu mheshimiwa alikuwa amewekwa matatani na wapinzani kwa akili yako wewe. Alisema kwamba ni mshirika wake na unafanya mauaji hovyo, unaweza ukaleta machafuko ya kisiasa, na ndio maana nikaamua kuwaua wapinzani wote, lakini sio wewe. Nixon aliendelea tu kuzungumza vile kwa uchungu, kwa akiwa anamwangalia baba yake. Kazi nzuri sana mwanangu, Mr. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anamkumbatia mwanaye aliyekuwa anamwamini sana. Sasa subiria nisuke mchezo mzima juu yake. Hapana. Acha kwanza baba. Mara tayari nishapanga cha kufanya kwa sasa. Nixon alimtuliza vile baba yake. Ngoja kwanza nilipate lile faili la kazi zetu ndipo na yeye auawe. Nixon alizungumza vile na kisha katulia mara baada ya kumuona mama yake mzazi anatoka kule wodini. Katika kijiji cha Chanika ilikuwa ni usiku wa majira ya saa 2. Wanakijiji walionekana wako katika shamra shamra za kuaga wageni wao waliokuwa wamekuja kuwatembelea pale kijijini. Na wageni wenyewe walikuwa si wengine bali lilikuwa ni kundi la madaktari waliokuja kufanya utafiti wa kutoa elimu jinsi gani ya kujikinga na maradhi ya malaria. Tunashukuru sana wageni wetu kwa elimu yenu ambayo mmetupatia, na natumaini kwa elimu hii tutaweza kujilinda na maradhi ambayo yalikuwa yakitutesa sana hapa kijijini. Mwenyekiti alizungumza vile kwa akiwa anapeana mkono na Michael. Nashukuru sana kwa ukarimu wenu na natumaini ipo siku tutarudi tena hapa Chanika. Michael alijibu vile huku akiwa na tabasamu tu, wakiwa bado wanaendelea kuagana huku wengine wakiendelea kucheza ngoma na wengine wakipiga soga za hapa na pale, basi ili mradi tu sherehe zinoge. Kulikuwa kuna kila aina ya chakula cha kienyeji sambamba na nyama choma za porini. Taratibu Michael alionekana akiwa anachepuka kwenda kwenye kichaka kilichokuwepo pembeni ya ule uwanja wa ofisi ya mwenyekiti. Alipofika nyuma ya kichaka alianza kuangazangaza huku na kule, lakini hakuona chochote kile. Atakuwa amenidanganya nini? Akajisemea tu vile peke yake bila kujielewa, akiwa amejinamia huku akiwa anaonekana amekata tamaa. Ghafla akasikia michakato ikitokea nyuma yake, na alipogeuka alimuona Tina akija huku akiwa hajiamini kabisa. Mbona umechelewa sana hivyo? Michael alimuuliza vile Tina, lakini kabla hajajibu ghafla akamvamia na kuanza kumnyonya ulimi kwa fujo sana. Michael, Tina aliita vile huku akiwa anajaribu kujitoa katika mikono yake, lakini ilishindikana kwa sababu Michael alijikuta akiwa anachanganyikiwa mara baada ya kumuona mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Michael alianza kumlambalamba Tina kama mbwa huku akiwa ameambatanisha na dozi nzito ya mabusu na kufanya Tina alegee. Michael, Basi kwenye gari yako Michael. Tina alizungumza vile huku akiwa anamvuta mkono Michael. Na mara baada ya dakika 2 walijikuta wako ndani ya gari na shughuli yao ikaanza mle mle bila kujali. Jamani, Michael kaopoa kabinti pori nini? Itakuwa maana sio kwa ekaeka zile kwenye gari. Cheki inavyonesanesa. Madaktari wenzake walikuwa wakimjadili mara baada ya kuona gari ya Michael ikicheza cheza kutokana na shughuli iliyokuwa inapigwa mle ndani. Na mara baada ya dakika 30 kupita, ndani ya gari kulikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea. Kwa kweli Michael, mimi siwezi kabisa kurudi kwako. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani mpenzi wangu? Tatizo ni mama yako Michael. Hataki kabisa wala hatamani kuniona, na anaweza hata kuniua siku moja, sio siri. Tina alizungumza vile huku akiwa anajitengeneza nguo yake aliyokuwa anaivaa vizuri. Hebu naomba nisikilize kwanza Tina. No. Nimesema kwamba mimi siwezi kurudi tena mjini. Kama hutaki basi. Tina alianza kufungua mlango wa gari, lakini Michael alimwahi na kumshika mkono. Sawa. Nimekuelewa Tina, lakini shida yangu inakuja kwa huyo mtoto ambaye uko naye. Shida gani? Kwa nini lakini unataka kumtenganisha mtoto na baba yake? Kwa nini unataka kuwa mkatili na kufanya mwanangu aishi maisha ya dhiki huko kijijini wakati baba yake nina uwezo mzuri? Ni kwa nini Tina? Safari hii Michael alizungumza kwa hisia sana huku bado akiwa amemshikilia Tina mkono. Hapana Michael. Mimi siwezi tena kurudi mjini Michael. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize Tina. Michael alizungumza vile kwa sauti ya ukali mpaka Tina mwenyewe akashtuka na kujikinga uso wake akizania kwamba atapigwa kibao. Lakini Michael ndio kwanza alikuwa anamshika mikono taratibu na kuanza kumkumbatia. Naomba unisamehe sana malkia wangu kwa kutumia sauti kali. Michael alizungumza vile kwa sauti ya upole na yenye kubembeleza huku akiwa amemkumbatia mpenzi wake Tina. Lakini mimi siwezi kabisa kuishi mbali na wewe, na isitoshe kuishi mbali na mwanangu. Siwezi kabisa mpenzi wangu. Nakuomba mama, niko chini ya miguu yako malkia wangu. Naomba likubali ombi langu Tina. Michael alizungumza vile kwa hisia sana huku akiwa anaanza kulia kwa kilio cha mahaba kiasi kwamba Tina mwenyewe akajikuta akiwa analegeza msimamo wake aliokuwa nao mwanzo. Bado nakuhitaji sana mpenzi wangu. Mimi ndiye ninayehitaji kwa faraja yako kwa sasa. Najua wapi nilipokutoa na najua pia ni wapi ambapo umeumia baada ya kuwapoteza watu wako wa karibu. Michael aliendelea tu kubembeleza kitumbua chake kisije kuingia mchanga tena. Na kama mimi ndio niliyesababisha, basi nakuomba mimi mwenyewe ndiye niwe mtu wa kukufariji mke wangu mtarajiwa. Na nakuahidi kwamba safari yako na mtu yoyote atakayekugusa mimi nikiwepo. Unaambiwa kwamba katika sekta ya kubembeleza Michael alikuwa vizuri sana kila siku. Yaani bana Tina alijikuta akiwa anaanza kumfuta machozi na kumkumbatia kwa hisia sana. Nimekuelewa vizuri Michael. Tina alimjibu vile Michael kwa akiwa anamwangalia na kumbusu mdomoni. Asante sana Tina. Usijali. Tina alizungumza vile huku akiwa anaendelea tu kumfuta machozi mpenzi wake Michael. Nakuja sasa hivi Tina, naomba nisubiri ndani ya gari. Michael alizungumza vile huku akiwa anashuka ndani ya gari na kwenda pale ambapo alikuwa amesimama wenzake. Jamani, kama nilivyowaambia kwamba mimi ndo nasepa hivyo. Yoka sawa. Sisi tutamaliza kila kitu. Mwenzake mmoja alimjibu vile huku akiwa anamshika begani na kumtakia safari njema Michael. Tunaweza kuondoka. Michael alizungumza vile huku akiwa anarejea ndani ya gari na kisha kuliwasha. Na muda ule wote Tina alikuwa ametulia tu akiwa anamwangalia mpenzi wake Michael. Sherehe ziliendelea uwanjani pale. Mara gari ya Michael iligeuza na kuanza mwendo wa hatari kuishika barabara ya kuelekea mjini. Vipi, kutakuwa na usalama kweli kwa mwendo ule? Frank akiwa na mwenyekiti aliwauliza wale madaktari wenzake waliokuwa wamebakia. Anawahi mjini, kaka yake amelazwa hospitali. Mmoja kati ya madaktari alijibu vile huko naye akiwa anaendelea kuishangaa tu gari ya Michael ilivyokuwa inatokomea. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, basi waliishia tu kuziona taa za nyuma. Da, ni kweli bwana. Maana hata ile jioni alipigiwa simu kwamba kalazwa. Itakuwa amezidiwa sana. Frank alizidi kujiaminisha mwenyewe bila kujua kwamba Tina wake ndio ametoroshwa vile.
Mungu amtangulie kwa kweli. Frank pamoja na mwenyekiti walijikuta wakiwa wanajisemea kwa pamoja huku gari ikiwa ishapotea machoni mwao. Na mara baada ya masikitiko ya muda mfupi wakajikuta wakiwa wanarudi kwenye sherehe ili kumaliza burudani yao. Nyumbani kwa Mr. Komba ilionekana gari ya Dickson ikiwa imepaki nje ya nyumba na huku akiwa anashuka mke wa Mr. Komba, lakini kabla hajashuka ndani ya gari akazuiwa na Dickson. Bro bado anaumwa na yuko bado hospitali, lakini cha msingi unatakiwa uzijaze hizo fomu haraka kabla ya kesho saa 4 asubuhi na uzilete pale ambapo nilipokuelekeza. Sawa, nimekuelewa. Okay, sawa. Usiku mwema. Dickson alimtakia usiku mwema huku akiwa anaondoa gari mara baada ya mke wa Mr. Komba kushuka. Mke wa Mr. Komba aliingia ndani, lakini alishtuka sana mara baada ya kukuta nyumba nzima imezimwa taa. Hivi ni kwamba umeme hakuna au kuna tatizo? Akajisemea tu vile huku akiwa anatafuta switch ilipo. Alipoifikia na kuiwasha switch, akajikuta akiwa ameduaa na kuachama mdomo kwa mshangao sana kwa kile ambacho alikuwa amekiona. What? Mke wa Mr. Komba aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anatupa mkoba wake chini na kujishika mdomo kwa mikono yake miwili, na macho yake alikuwa ameyatoa kwa mshangao sana. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, maana ilikuwa ni surprise ambayo haisemekani kabisa. Vicky akiwa na rafiki zake sambamba na baba yake Mr. Komba mwenyewe pale sebuleni, walikuwa wameandaa keki nzuri kwa ajili ya mke wa Mr. Komba, kwa maana ilikuwa ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to you. Walianza kuimba wimbo wa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa huku akimalizia kwa kupiga makofi ya nguvu yaliyochanganyikana na vifijo. Karibu sana nyumbani my queen. Mr. Komba alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kwenda kusimama mbele ya mkewe huku akiwa amefungua mikono yake tayari kwa kumkumbatia. Najua kwamba leo umezaliwa upya, kwa hivyo sina budi kusahau yote yaliyopita na tuanze upya kabisa kuijenga familia yetu. Asante sana mume wangu. Mke wa Mr. Komba alizungumza vile na kumkumbatia mumewe huku machozi yakimtoka. Njiani Michael pamoja na Tina walijikuta wakiwa wanaangalia na mtu na mpenzi wake, na huku gari ikiwa iko kwenye mwendo mkali mpaka wakajikuta wanacheka, maana hakuna aliyekuwa anaamini kabisa kama angekutana na mwenzake kule kijijini. Michael. Tina alimuita vile Michael. Michael alimgeukia Tina mara baada ya kusikia sauti nyororo ikimuita na kumtazama usoni. Niambie malkia wangu. Nakupenda. Tina alijikuta akiwa anazungumza kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na Michael kwa muda mrefu sana ndani ya gari ile. Nakupenda pia Tina. Michael alijibu vile kwa akiwa anamshika mkono Tina kwa kutumia mkono wake wa kushoto, na mkono wake wa kulia alikuwa anaendelea tu kushikilia usukani wa gari yake. Ilivyokuwa wakati kila mmoja anashangaa kumkuta mwenzake pale nyumbani kwa Frenki, Tina alipomuona tu Michael anaandaa zile fomu za maswali, alishtuka sana na kubaki tu akiwa anamshangaa. Dokta, shemeji yako huyu hapa. Frank alimtaarifu vile Michael huku akiwa anamnyoshia mkono Tina. Ndipo Michael aliponyanyua macho yake na kukutana na msichana ampendaye katika maisha yake. Walibaki wakiwa wanaangaliana tu kwa mshangao na kila mmoja asijue kabisa aseme kitu gani wala afanye kitu gani. Frank na yeye alibaki tu akiwa anawaangalia, lakini mwishowe akavunja ukimya na kisha kuendelea kuzungumza. Samahani jamani, ngoja ni kwanza nikalete hata maziwa ya mgeni. Frank alizungumza vile huku akiwa anakimbia kwenda nyuma ya nyumba kwenye zizi lake la ng'ombe. Unafanya nini hapa Tina? Michael aliuliza vile huku akiwa anasimama kwa maki mbele ya Tina. Taratibu Michael. Taratibu kitu gani Tina? Michael, hebu ifanya kwanza kilichokuleta hapa. Tina alizungumza vile huku akiwa anamtaka Michael akae chini. Michael hakutaka kabisa kuelewa na akajikuta akiwa anapandisha hasira kama nyati aliyekuwa amejeruhiwa. Naomba uwe mpole basi Michael. Siwezi. Siwezi kabisa Tina. Na unataka kuniambia kwamba huyu jamaa ndio? No. No Michael. Michael alikatishwa swali lake huku akiwa anakaa chini amejishika kichwa kwa uchungu sana. Achana kabisa nayo mawazo Michael. Tina alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Michael. Kama unahitaji kuondoka na mimi Michael, basi nakuomba hapa ufanye kama unijue na hatujawahi kabisa kuona na mimi na wewe. Tina alizungumza vile huku akiwa makini sana ili kusudi Frank asije kuwakuta. Kwa nini nifanye hivyo Tina? Naomba nisikilize mimi ninachokuambia sasa Michael.
Alafu mara baada ya hapa kutakuwa na sherehe ya kijiji. Nadhani na mimi nitakuja huko na kisha nitatoroka na wewe. Lakini hapa fanya kama hatujuane vile. Tina alizungumza vile na kisha kumwachia Michael. Na ghafla Frank akawa amerejea na kidumu cha maziwa mkononi. Sasa mheshimiwa, unaweza kuendelea. Frank alimpatia ruksa Michael ya kuendelea huku akiwa anakaa kwenye kigoda kilichokuwa mbele ya Michael. Na Tina yeye alikaa kwenye kigoda kilichokuwepo pembeni ya Frank. Na mbaya zaidi, Frank alimkumbatia Tina na akawa anamchezea chezea nywele na kumfanya Michael aghadhabike sana katika moyo wake. Tina alimwangalia Michael na kumkonyeza, na kisha Michael akatuliza jaziba na kuendelea na kazi yake. Tukirudi sasa katika gari ya Michael, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kwa nini sasa hukutaka eti nilianzishe na badala yake tufanye kama hatujuani? Michael aliuliza swali kwa Tina, lakini Tina hakujibu chochote zaidi ya kutoa mfuko mmoja uliojaa pesa na kuzimwaga katikati ya mapaja yake na kumfanya Michael ashangae sana kuona pesa kama zile. Ina maana gani Tina? Tungefanya kujuana pale hizi pesa zote zisingeonekana. Tina alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Hizo pesa ni za nani? Ni za Nixon Chamba. Michael aliposikia tu jina hilo la kaka yake alishtuka kidogo na kufunga breki kwa fujo sana. Sasa zimekufikiaje wewe? Ni hadithi ndefu sana Michael. Ni hadithi ndefu sana Michael. Inavyoonekana ni kwamba Tina alikuwa anapata msaada mkubwa sana kutoka kwa Nixon, yani kaka yake na Michael. Sijaona mtu mwingine wa kumuomba msaada shemeji zaidi yako tu. Tina alizungumza vile huku akiwa amekaa ndani ya gari ya Nixon na huko nyuma Hussein akiwa anafuatilia tu mchezo kamili. Nalifahamu hilo Tina, lakini sio sababu ya wewe kuondoka na kwenda kuishi mbali na Michael. Ni sawa, lakini shemeji, inanibidi nifanye hivyo ili kusudi niwe huru angalau kwa muda mchache tu. Mimi bado sijafikiana kabisa na hilo swala. Nixon alikataa kabisa huku akiwa anatekenya funguo ya gari yake. Nixon, wewe ndio msaada wangu wa mwisho na nimeshindwa kabisa kumfuata mtu mwingine kwa sababu ya hiki kiumbe chenu kilichopo tumboni mwangu. Tina alizungumza vile huko machozi yakiwa yanamtoka. Nixon alibaki akiwa anashangaa tu huku Tina akimwangalia mara baada ya kusikia ana mimba ya Michael. Oh, mimi hata sikuwa najua hilo. Tafadhali nakuomba sana Nixon. Najua tumeshakutana kwenye migogoro mingi sana pamoja na matatizo mengi, lakini kwa hili la dada yangu nakuomba sana umsaidie na tusahau yote yaliyopita. Hussein naye alizungumza huku akiwa anamshika bega Nixon. Okay, sawa. Nimewaelewa. Nixon alijibu vile huku akiwa anamwangalia Tina kwa jicho la huruma sana. Wanahitaji kwenda wapi? Kuna ndugu yangu anaishi Chanika. Nadhani ndio nitakapokwenda kuishi. Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Nixon. Okay, sawa. Ngoja kwanza basi niende benki nikatoe pesa kisha nitajua cha kufanya. Nixon alizungumza vile huku gari ikiwashwa na kuondoka zao. Kwa mwendo wa dakika 15 waliwasili benki na Nixon bila kuchelewa alishuka haraka kwenye gari na kwenda ATM kutoa pesa, na mara baada ya muda akarejea ndani ya gari yake. Pesa hizi hapa Tina, zipo kama 500,000 hivi, na kuahidi kwamba kila baada ya wiki moja nitakuwa nakutumia kiasi cha pesa kama hicho. Nixon alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono shemeji yake Tina. Nashukuru sana shemeji yangu. Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Nixon na machozi yakimtoka. Usijali shemeji. Nixon alizungumza vile huku akiwa anamfuta machozi shemeji yake. Lakini nakuomba sana iwe siri. Yaani asijue mtu yoyote ule, hata Michael mwenyewe asijue. Kwa nini sasa Michael asijue? Nixon akamuuliza Tina huku akiwa anamshangaa. Ina maana yangu kufanya hivyo Nixon? Tina alizungumza vile huku akiwa anamtazama shemeji yake ambaye hakuzungumza jambo lolote lile. Tukirudi sasa ndani ya gari ya Michael, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Na akawa kila mwisho wa wiki ananitumia 500,000, lakini sikuwa nazitumia, nilikuwa nazificha tu. Tina alizungumza vile huku akiwa anamshika Michael shavuni. Michael aliishia tu kushusha pumzi huku akiwa anaigamia kiti cha gari yake. Lakini kwa bahati mbaya Frank aliziona na kisha akazificha pale ambapo anapajua yeye. Na leo ndio nimezigundua zilipo. Na wakati nafanya harakati za kuzihamisha ndo mkawa mmeshafika. Tina alizungumza vile huku akiwa anarudisha zile pesa kwenye mfuko. Lakini mlipoondoka nilifanikiwa kuzichukua zote. Na laiti ungesema kwamba uanzishe fujo pale nyumbani, basi hizi pesa zote angebaki nazo yeye. Kabla hata Tina hajamaliza kuzungumza, akajikuta akiwa anadakwa shingo na Michael na kuanza kunyonya ulimi wake. Nakupenda sana Tina, Michael alizungumza vile na kisha akawasha gari na wakaondoka zao kuelekea mjini. Siku iliyofuata katika wodi aliyokuwa amelazwa Nixon, mlango ulisukumwa na Michael aliingia huku akiwa na furaha sana katika uso wake. Shikamoo baba. Michael alimsalimia vile baba yake huku akiwa anampatia mkono wa kulia. Marahaba kijana wangu. Mr. Chamba aliitikia huku akiwa anamwangalia Michael kwa makini sana usoni mwake. Samahani sana kwa kuchelewa kufika, lakini hakuna kilichoharibika brother. Michael alizungumza vile huku akiwa anasimama pembeni ya kitanda alichokuwa amelazwa kaka yake Nixon. Baba, unaweza kwenda nyumbani kupumzika, mimi nimekuja kukupokea. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia baba yake Mr. Chamba. Tafadhali, maana nilikuwa nimeshaanza kuchoka tayari, na usingekuja mimi ningemtelekeza tu ndugu yenu hapa. Mr. Chamba alizungumza vile kwa utani huku akiwa anasimama. Unamtelekeza vipi mtoto wako na wewe mzee? Michael alihoji vile huku akiwa anatania. Ushasema ni mwanangu, lakini sio ndugu yangu, maana ni ndugu yenu nyie. Mzee Chamba naye alizungumza vile kwa utani huku akiwa anatoka pale wodini. Asante sana my brother. Michael alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia kaka yake aliyekuwa amekaa kitandani na asijue kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Kuna kitu gani kimetokea? Nixon ikabidi aulize, lakini Michael hakujibu chochote zaidi ya kugeukia tu mlangoni na kutoa ishara, na pale pale Tina alisukuma mlango na kuingia wadini. What? Nixon alishangaa sana kumuona Tina mahali pale. Ya, ni mimi Tina. Tina alizungumza vile huku akiwa amebeba maua mkononi sambamba na mkoba wake uliokuwa unaning'inia kwa pani. Siwezi kuamini kabisa kama wewe ni Tina. Nixon alizungumza vile huku akiwa anapokea busu la shavuni kutoka kwa shemeji yake. Amini hivyo Nixon, ni mimi mke wako halali kabisa wa ndoa na mama watoto wako mtarajiwa. Tina alizungumza vile huku akiwa anajaribu kumtengeneza fulana. Tina alizungumza vile huku akiwa anajaribu kutengeneza fulana aliyokuwa amevaa Nixon. Vipi kajamaa kangu tumboni kanasemaje? Kamekumisi balaa. Tina alizungumza vile huku akiwa anacheka na kukaa kitandani kwa furaha sana. Hadithi ziliendelea kutawala asubuhi ile, huku kila mmoja akiwa na nyuso za tabasamu na furaha. Na ndipo mlango ulisukumwa na ghafla watu wote walikaa kimya, na taratibu tabasamu la Tina likaanza kupotea mara baada ya kumwona mke wa Mr. Chamba akiwa anaingia pale wodini. Shikamoo mama. Michael alikuwa wa kwanza kumsalimia mama yake na kumkumbatia kwa mabusu moto moto. Marahaba mwanangu, jamani nilikukumbuka. Mama yake alizungumza vile huku akiwa bado amemkumbatia tu mwanae. Shikamoo mama. Nixon naye pia kama kawaida alimsalimia mama yake huku akiwa anamkumbatia na mabusu moto moto yakifuata. Marahaba mwanangu, unaendeleaje? Mimi naendelea tu vizuri mama. Nixon alimjibu vile mama yake huku akiwa anamfinya sikio kwa utani. Taratibu Tina alimsogelea mke wa Mr. Chamba huku akiwa ameinamisha uso wake kwa uoga na aibu. Mke wa Mr. Chamba alifungua mkono wake na kumkaribisha Tina kusudi amkumbatie. Shikamoo mama. Tina alimsalimia vile mama mke wake huku akiwa anakumbatiana naye. Marahaba mama. Pole sana mwanangu. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anampiga piga Tina mgongoni. Baada ya kusalimiana, mke wa Mr. Chamba alimwandalia mgonjwa kifungua kinywa na huku Tina akiwa anamsaidia kwa karibu kumlisha shemeji yake. Vipi, utafiti uliendaje? Ya, kila kitu kilikuwa sawa sawa mama, na namshukuru sana Mungu nimemaliza salama na nimepewa likizo ya wiki 2 sasa. Michael pamoja na mama yake walikuwa wamekaa pembeni wakizungumza, huku Tina naye pia akiwa anaendelea kumlisha chakula shemeji yake. Unatakiwa umzoee tu na kisha umsamehe mama yetu, maana ndivyo alivyo hivyo. Nixon alizungumza vile kumwambia Tina. Usijali shemeji, kila kitu kwangu kimeshapita na nimeshasahau yote. Tina alizungumza vile huku akiwa anamlisha Nixon kipande cha yai. Yaani kuna muda anakuwa sawa na kuna muda mwingine anakuwa kichaa kabisa. Nixon alizungumza vile huku akiwa anacheka. Wewe usiseme hivyo, ujue kwamba ni mama yako mzazi yule. Tina alizungumza vile huku akiwa anamaliza na kibao cha maaba kichwani kwa shemeji yake. Lakini si ndio kweli bwana? Hata kama bwana. Na mara baada ya kumaliza kumlisha shemeji yake, Tina aliamua kuaga ili apate kuwahi pale ambapo alikuwa anahitaji kwenda. Mama, mimi nawakimbia. Nadhani tutaonana baadaye mchana. Nitarudi tena hapa. Tina alizungumza vile huku akiwa anambusu mama mkwe wake. Shemeji baadaye. Okay, poa shem. Nixon alijibu vile huku akiwa anakaa vizuri pale kitandani na kumwangalia shemeji yake. Tumia tu gari yangu. Mimi nitaondoka baadaye na mama. Michael alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi funguo Tina. Okay, sawa. Asante mpenzi. Tina alizungumza vile na kumalizia na busu mdomoni kwa Michael, na kisha akachukua funguo na kuondoka zake. Alifika mpaka katika maegesho ya magari na taratibu akawa analisogelea gari la Michael, lakini alihisi kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia kwa nyuma, lakini alipogeuka hakumuona mtu yoyote yule. Ni hisia zangu tu ama, Tina alijiuliza kichwani mwenyewe huku akiwa anafungua mlango wa gari. Alipotupia macho yake kwenye kioo cha gari, aligundua kwamba kulikuwa na mtu amesimama nyuma yake, lakini alipogeuka alikuwa ameshachelewa tayari. Akajikuta akiwa anafunikwa na kitambaa chenye dawa za kulevya puani na kisha akapoteza fahamu. Walionekana wanaume wawili waliokuwa wameshiba kisawasawa, walikuwa na vitambaa vyeusi usoni wakimbeba Tina mpaka kwenye gari lao na kuondoka naye kusikokuwa kunajulikana. Hakikisha kwamba atoki hapa. Jamaa mmoja kati ya wale waliomteka Tina alizungumza vile huku akiwa anatoa kitambaa chake kilichokuwa kimefunika uso wake. Hawezi kabisa kutoka hapa kaka. Jamaa mwingine alijibu vile huku mkononi akiwa amebeba ndoo iliyokuwa imejaa maji. Alipomaliza kuzungumza na wenzake, alisogelea mahali ilipokuwa amefungiwa Tina na kisha akanyanyua ile ndoo ya maji na kisha kumwagia Tina kwa hasira sana. Tina alishtuka kutoka kwenye usingizi mzito uliokuwa umesababishwa na yale madawa ya kulevya. Mrembo, umeamka eh? Yule mtu alizungumza vile huku akiwa anamsogelea na kumshika nywele zake zilizokuwa bado zinavuja maji tu. Tina alibaki ameduaa mara baada ya kujikuta kwamba amefunga kwenye kiti cha chuma na huku akiwa kwenye eneo ambalo lilionekana kama lilikuwa ni karakana ya kutengenezea injini za treni pamoja na mabehewa. Niacheni jamani, tafadhali. Mimi sina kosa lolote na nyie. Wanamsumbua sana bosi wetu we binti eh? Na ndicho kinachokuponza we dada. Yule mtu alizungumza vile huku akiwa anamsogelea na kusimama kwa dharau mbele yake. Nyie ni akina nani? Na mmetumwa na nani? Wanataka kujua ni nani aliyetutuma, si ndio? Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa anachumua kisu na kumina Tina huku akiwa amekiweka shingoni mwake. Michael Jackson Chamba. Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa amesogeza sura yake kwenye sikio la Tina. Tina hakutaka kabisa kuleta ajizi. Pale pale alikirusha kichwa chake pembeni na kumpiga mdomoni yule jamaa, lakini kwa bahati mbaya kile kisu kilimkata shingoni na damu zikaanza kumvuja. Jamaa alipepesuka hadi kujizuia kwenye chuma kilichokuwa nyuma yake na kujikagua mdomo wake. Shit. Alizungumza tu vile yule jamaa huku akiwa ametoa macho yake kwa hasira mara baada ya kuona amepasuka mdomo wake. Akamsogelea Tina kwa ghadhabu na kumshika kichwa chake kwa kutumia nywele zake na kisha akamshindilia ngumi nzito iliyotua shavuni mwa Tina hadi Tina akapiga kelele kuashiria kwamba ile ngumi ilikuwa imemwingia sawa sawa. Malaya mkubwa wewe, unauzaje kunipasua mdomo kiasi hiki mimi? Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa anataka kumpiga ngumi nyingine, lakini alisita mara baada ya kusikia mlio wa simu yake. Alisitisha kile ambacho alikuwa anataka kumfanyia Tina na akapokea simu yake ambayo ilikuwa inaita. Yes boss. Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Tina kwa dharau na kumwonyesha kisu kisha akamfanyia ishara ya kumchinja. Sawa boss, nimekuelewa. Alijibu vile kwa msisitizo huku mwenzake akiwa anafuatilia maongezi yale, na Tina alikuwa anawaangalia tu kwa huzuni huku maumivu ya ile ngumi aliyokuwa amepigwa yakizidi kumwingia taratibu. Jamaa mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, alimgeukia mwenzake na kisha kumwambia kile ambacho alikuwa ameagizwa na bosi wao. Ana ujauzito na bosi anahitaji utoke. Kuna daktari atakuja muda si mrefu hapa. Oh, kumbe kazi ndogo sana ye. Jamaa alimjibu vile mwenzake huku akiwa anatoa pakiti ya sigara na kuchomoa sigara moja na kisha kaiweka mdomoni kwa mbwembwe zote. Hospitali, Michael akiwa na mama yake walikuwa wanatoka kumwangalia Nixon, na huku Michael akiwa ametangulia na mama yake alikuwa anazungumza na simu yake nyuma ya Michael, lakini alionekana yuko makini sana ili kusudi mwanae Michael asisikie kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza nacho kwenye simu. Ghafla Michael alisimama huku akiwa na mshangao mkubwa sana usoni. Vipi baba, mbona umedua?
Mama, hii gari si nilimpatia Tina mimi na aliondoka na funguo kabisa. Sasa mbona bado iko hapa? Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda.